Watu wengi wanashangaa kuhusiana na peji ya Munalove ambapo vitu anavyoviposti kwa sasa hivi kidogo vinawachanganya watu na wafuasi wake katika peji yake ya Instagram, ambapo sasa hivi ukiangalia posti nyingi anamzungumzia sana Michael Jackson ambaye alikuwa mfalme wa pop, mwanamuziki kutokea kipande cha Marekani. Sasa jinsi vitu anavyovifanya kidogo mashabiki zake wanajaribu kuhoji na wengine wanashangaa kinachoendelea ni nini, mbona hatukuelewi? Labda nikukumbushe tu kwamba huyu msanii Michael Jackson ambaye anamposti Munalove ni kwamba huyu jamaa au huyu mwanamuziki alikuwa anaimba nyimbo za kidunia, alikuwa hajaokoka, alikuwa na dini yake, lakini si kwamba alikuwa anaimba nyimbo za gospel au ameokoka, hapana. Sasa kinachoendelea ni kwamba yawezekana huyu mwanadada anazidi kuonyesha kwamba huyu mtu ameingia au ndio anaenda kwenye hiki kikundi au hiki chama cha Freemason, kwa sababu kwanza kumimpress mtu ambaye hajaokoka, hafanyi mambo ya kimungu, tayari hili linaweza ikawa ni tatizo. Bora angekuwa anamimpress mtu ambaye anaimba nyimbo za kimungu au anafanya gospel au alikuwa anafanya gospel, afadhali ukafikia kwamba yawezekana kwa sababu ya kazi ambayo anafanya ikawa ina manufaa au inaonyesha kazi au nguvu za Mungu, lakini si kwa Michael Jackson. Tuendelee kufuata kuangalia pointi zingine ambazo amezidi kuzifanya na zimezidi kutuchanganya zaidi, kwamba mpaka yawezekana tukaanza kufikiria kwamba huyu mwanadada atakuwa ameshajiunga na chama cha Freemason. Ingekuwa sivyo, angekuwa na posti mambo ya kimungu zaidi. Nikukumbushe tu kwamba baada ya kifo cha mtoto wake Munalove ambaye alijulikana kwa jina la Patrick, kifo chake kikweli kiliibua utata sana, na baadhi ya watu walizungumza kwamba huyu mtu huenda amemtoa kafara mwanae. Wengine wanaamini hivyo mpaka kesho kwamba umemtoa kafara mwanao na ndio maana unaendelea kufanya mambo yako yanaendelea kunyoka na vitu vingine kama hivyo. Ikumbuke tu kwamba bado tu ule kifo cha mtoto wake mwenyewe kilikuwa na utata mwingi, wapi azikwe, baba yake ni nani, lakini mwisho wa siku yote yakaonekana na yakaisha. Sasa kinachoendelea sasa hivi ni kwamba anawadhihirishia watu au kwamba anachokifanya au kilichotokea ni kweli, yawezekana ilikuwa ni kafara au alikuwa amejiunga Freemason na sasa hivi kuna vitu ambavyo anavifanya mpaka sasa hivi, na ndio maana anazidi kufanya vitu ambavyo ni vya tofauti na kuanza kuimpress watu ambao walikuwa ni mafreemason zamani na baadaye wakawa wanataka kujitoa. Na hiki kinaonekana sana baada ya kuanza kumposti msanii wa muziki Michael Jackson. Sasa labda nikukumbushe tu kidogo kwamba msanii wa muziki wa pop anajulikana kama mfalme wa pop, maana hakuna ambaye ametokea kuchukua nafasi yake mpaka kesho, Michael Jackson. Na iko hivi ni kwamba huyu jamaa inasemekana alikuwa ni memba au ni mwanachama wa Illuminati, yani Freemason. Na ukiangalia vitu vingi alivyokuwa anavifanya, wakati mwingine alikuwa anajikataa mwenyewe na kuanza kubishana na Mungu. Nikisema hivyo namaanisha kwamba huyu jamaa alikuwa anataka kujibadilisha aonekane kama ni mwanamke kutoka kwenye hali alionayo, yani mwanaume, na ngozi yake kuwa nyeusi, lakini bado akawa anabishana na Mungu kwamba yeye sio mweusi bali ni mweupe. Akaanza kujichubua, lakini baadaye pia akaanza kutaka kujifanya sura yake ionekane kama ya kidada. Lakini hivyo vyote alikuwa anavifanya yawezekana kwa shinikizo ya hicho chama chao cha Freemason, kwa sababu hicho chama au hicho chama kinakuwaga na vitu vingi sana. Na hii imeonekana sasa kwa msanii wa Bongo Movie anayejulikana kwa jina la Munalove. Sasa hivi amekuwa akimimpress sana sana huyu msanii aliyekuwa msanii wa muziki au mfalme wa pop. Sasa kinachoendelea kwenye peji yake, posti ya kwanza ambayo kidogo haikushtua watu, lakini baadaye aliendelea kuposti. Posti yake ya kwanza alichokiandika akaweka picha ya Michael Jackson, lakini baadaye akaandika neno akasema, niko tu na jambo langu na waza hapa. Lakini hiyo caption haikuibua sana utata machoni mwa watu. Lakini baadaye akaendelea kuposti picha nyingine, akaposti picha ya Michael Jackson. Akasema yani Michael kama Michael kama Michael, yani nawaza, ndicho alichokiandika. Yani Michael kama Michael, Yani nawaza. Baadaye akaendelea akaandika posti nyingine akasema, yani nimekaa nimejifikiria na nikawaza tabia fulani hivi, leo ndo nimekuja kugundua mimi ni Marekani na Michael kama Michael, yani akaweka na hashtag akamtag akaandika Michael Jackson ni brother wangu kabisa. Hivi kutokana na hili gonjwa katika watu wanaotakiwa kurudishwa kwao, mimi nipo jamani. Mkinirudisha dada Janet atanichukua, akimaanisha Janet Jackson, dada yake Michael Jackson. Yani kuna vitu nawaza kufanya kama kaka Michael vile. Toka nimeamka nacheza kama Michael Jackson. Yani nimejishangaa leo ni mimi leo mimi nyie, kumbe ni Marekani. Naomba nikifika nipelekwe kwenye kaburi la kaka, moyo utatulia. RIP Michael Jackson. Sasa ukiangalia vizuri hii caption aliyoandika hapa akasema, yani kuna vitu nawaza kufanya kama kaka Michael Jackson vile vile. Sasa angalia vitu gani ambavyo alikuwa anavifanya Michael Jackson. Ukisema Munalove anaweza kaanza kuimba, hatuwezi kujua, inawezekana akaanza kuimba, lakini hivyo vitu vyote ambavyo vilikuwa vinafanywa na Michael Jackson. Sasa kitu cha kwanza ambacho kuposti vitu ambavyo amekifanya, cha kwanza ni kuposti ushoga ambao alikuwa anafanya, anaufagilia Michael Jackson. Yawezekana anafurahia au anaimpress hicho kitu kinachofanyika sasa hivi, ambacho kinachofanyika kwa hawa kwenye kikundi cha Freemason, kwa sababu hawa watu wanataka uonyeshe jambo ambalo ni la tofauti kwenye jamii, kama hivyo kuposti mapicha au kuposti vitu vya kishetani. Na hii imeonekana wazi kabisa kwa sababu anachokifanya au alichokuwa anakifanya Michael Jackson ni alikuwa anafanya vitu vya kitofauti kidogo, kwa sababu huyu mwanamuziki kwanza alikuwa anajichubua. Ukiangalia picha zake za zamani na picha zake za baadaye utaona, utagundua tofauti. Alikuwa anajichubua, lakini baadaye akawa anamkufuru Mungu na akawa anabishana na Mungu, ambacho ndicho kinachoonekana kwa sasa hivi kwa Muna. Na ndio maana akasema, yani kuna vitu nawaza kufanya kama kaka Michael, kama kaka vile, kama Michael vile vile. Toka nimeamka nacheza kama Michael Jackson. Yani najishangaa leo mimi nyie, kumbe ni Marekani. Sasa hii kauli inaweza ikakufanya uibue kidogo na wewe mawazo yako kwamba yani kuna vitu nawaza kufanya kama kaka Michael. Sasa kaka Michael alikuwa anafanya vitu gani? Ye Michael Jackson ni mwimbaji, lakini pia alikuwa anacheza vizuri sana kwenye pop, lakini pia alikuwa anamkufuru Mungu, anafanya vitu kinyume na Mungu alivyo. Kwanza kwa kujichubua ngozi yake, lakini cha pili kujifanya au kujibadilisha maumbile yake, yani aonekane kama mwanamke. Hivi vyote ni kinyume na Mungu au ni kubishana na Mungu kwamba Mungu, mimi ulivyoniumba sivyo. Sasa hivi vitu ni tofauti. Sasa yawezekana kwamba maana inaonekana na inasemekana kabisa kwamba Munalove yeye anajichubua ngozi yake, haikuwa nyeupe kama alivyo sasa hivi. Lakini pia na kifo cha mtoto wake kilichotokea kwamba inasemekana kama vile alikuwa ni Freemason. Kwa hiyo kitu ambacho ni cha kushangaza kwanza, cha kwanza ni kuposti ushoga ambacho ni kitu cha aibu na ni kitu cha kishetani kabisa, ambapo Freemason wao wanasapoti hayo mambo. Ushoga, akiposti vitu ambavyo Michael Jackson alikuwa anavifanya kama vile kujifanya mwanamke kwa wakati yeye ni mwanaume. Hapo ni ushoga tayari kwenye posti zake hizo anazoziposti huyu mwanadada au huyu dada Munalove. Sasa kitu kingine cha pili ambacho kinawezekana kabisa kinaonekana kwake Muna ni kwamba ukiangalia anamkufuru Mungu. Anamkufuru Mungu ni kwa namna gani? Anamkufuru Mungu kwa jinsi alivyomuumba na kuanza kujikataa kwamba mimi Mungu haukuniumba hivi, ila nilitakiwa niwe hivi. Kwanza kwa kujichubua ngozi yake, lakini pili na kuposti mambo ya kishoga hayo ambayo anayaposti. Sasa ukiangalia vizuri utagundua ambacho kinazungumziwa mtazamaji, kwa sababu tu ikumbuke kwamba huko nyuma huyu Munalove alisemwa baada ya kifo cha mwanae cha Patrick, alisemwa sana na baadaye ikaleta mambo mengine mengi, ambapo mpaka sasa hivi ukiulizwa Munalove anafanya kazi gani, sijui kama utakuwa na kazi utajua ni kazi gani ambayo anaifanya maalum kwake kwa sasa hivi.
Haieleweki na bado haijulikana ni nini, kwa sababu kama ni movie bado hashuti movie ambayo imetoka, au kama ni kitu gani ambacho anakifanya bado hakieleweki. Hakuna cha endorsement ambayo anaipata kwa sasa hivi, imekuwa kimya kimya. Sasa ukijiuliza vitu kama hivyo utagundua kwamba basi yawezekana hivi vitu vinavyosemwa yawezekana vikawa na ukweli fulani. Sijamaanisha kwamba hivyo vitu ni kweli au la, ila yawezekana vinavyosemwa na maneno ya watu yakawa ni kweli, kwa sababu ukiangalia posti zake hapa kwa sasa hivi anachokifanya ni picha za Michael Jackson mwanzo mwisho. Na ukiangalia kabisa huyu dada anazidi kufanya mambo mengi sana ambayo kuposti vitu vingi sana ambavyo Michael Jackson alikuwa anavifanya, na anaposti picha zake, anaposti video ambazo alikuwa ana dance, na ni nyingi sana mtazamaji, toka alipoanza kuposti. Sasa watu wanahoji na wanashangaa hiki ambacho huyu mwanadada Munalove anakifanya. Mtazamaji, yawezekana ukawa na wewe na mawazo yako, mtazamo wako na juu ya huyu mwanadada au huyu dada yetu kwamba ni ikawa ni kweli kwa jinsi anavyosemwa kwamba huyu dada yetu akawa ni Freemason au yupo katika hicho chama cha Freemason na kwamba mwanaye kweli alimtoa kafara. Mimi sina uthibitisho sana, ila kwa jinsi inavyoonekana watu na watu jinsi wanavyosema, inawezekana ikawa hivi anavyovifanya huyu mwanadada yetu akawa ni tayari sasa kwamba ndo naingia kwenye chama cha Freemason au chama cha Illuminati. Ikumbukwe tu huyu dada ameokoka, inasemekana ameokoka, lakini sasa kama ameokoka sidhani kama anaweza kaanza kumshangilia na kumpa nguvu na kumtukuza mtu ambaye alikuwa anaimba nyimbo za kidini na kumfurahia kabisa. Vitu vya ajabu kabisa mtazamaji, ni vitu ambavyo kidogo ukivitazama kwa umakini unaweza ukavishangaa na ukavielewa, ukashindwa kuvielewa. Kuanza kumpa nguvu ambaye alikuwa ni mtu anamtumikia shetani na nyimbo zake nyingi za kishetani, alikuwa anaimba nyimbo za kidunia. Sijajua kwako wewe unalichukuliaje hili mtazamaji. Mimi binafsi nashindwa kumuelewa Munalove kwamba ndo tayari kashaanza kuingia kwa, lakini kwa pointi hizi ambazo zinafuata mtazamaji utaweza kugundua kwamba huyu dada tayari kuna kitu cha kitofauti ambacho kinaanza kumuingia. Asante, nikukumbushe kutazama video zingine na unaweza ukawa unajifunza zaidi hapo chini kwenye video zingine. Bye bye.